Shughuli za uchukuzi kwenye barabara ya Limuru jijini Nairobi zilitatizika wakati waendeshaji pikipiki walipokabiliana na maafisa wa polisi kufuatia kifo cha mmoja wao kwenye ajali ya barabarani. Kundi hilo lililotawanywa na maafisa wa polisi lilipokuwa likijaribu kuteketeza gari lililodaiwa kumgonga mmoja wao. Kwa hizi na taarifa zingine kwa kina ni kwenye mseto wa habari za Magatuzi.
Amekufa hata haifufuka tena.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye barabara ya Limuru leo. Maafisa wa polisi walilazimika kurusha vitoza machozi kuwatawanya wahudumu wa bodaboda waliokuwa wamekasirishwa na kifo cha mmoja wao kwenye ajali barabarani. Wahudumu hao walimshutumu dereva wa gari lililomgonga na kumuua mwenzao kwa kuendesha gari upande mbaya wa barabara.
Ukiwa mtu wa bodaboda ugongwe na gari, hata ugongwe na kitu chochote ikuhapenie kwa barabara, wewe unachukuliwa tu ni kama umbwa tu amegongwa ama buzi, na unaachwa tu hivyo. Hivi ni kumaanisha sisi watu wa bodaboda tunachukuliwa tu kimzaha mzaha.
Kwingineko, familia moja katika kijiji cha Munengere kilichoko eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, wanaomba usaidizi kutoka kwa wafadhili ili waweze kumzika jamaa wao aliyeaga dunia miezi 2 iliyopita na mwili wake ungali katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya misheni ya Consolata Mathari kwa sababu ya bili ya hospitali ya shilingi 800,000 ambayo haijalipwa.
Tumeweza kulipa ni 1.4 na NHIF ikatulipia 330,000. Sasa yenye imebaki ni 800. Sasa ningetaka kuwauliza watu wa roho mzuri wanisaidie juu nimeuza kila kitu hiyo wakati wote nimeenda hospitali, nilikuwa naenda daily, nilikuwa natumia pesa wakati wote. Sasa vitu yangu yote imeisha, nimeuza ng'ombe, nimeuza mbuzi, sina kitu, hata kazi nilikuwa nayo imeisha yote.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.